Karibu katika Faru Media. Ni simulizi nyingine tunayokuletea ikijulikana kwa jina ya Binti wa Kazi. Binti wa Kazi sehemu ya kwanza hadi 2. Mara nyingi sisi wasichana wa kazi huwa tunaonekana hatuna thamani na vile vile tunaonekana kana kwamba kwetu kuna njaa au umaskini wa kutupwa. Mara nyingi watoto wa kiume wa mabosi wetu huwa wanatuona sisi ni sehemu ya kujifunzia mapenzi. Kila mtoto wa kiume anataka lale kwanza na sisi, akishapata uzoefu ndo aende kutafuta hao wa nje. Hata mimi yamenikuta hayo. Watoto wa bosi wangu walikuwa wakirudi likizo kutoka chuo, basi ilikuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Kila kijana alitaka awe wa kwanza kunigusa. Kwa muda, usiku mmoja wao wakaja chumbani kwangu. Alidhani atanipata kirahisi. Akawa ananiambia eti atamwambia mama yake aniongezee mshahara. Nikamkatalia, akaanza kutumia nguvu. Nikatoka nikaenda kulala sebuleni. Katika ule mtaa wa Kinondoni B, mimi ndo nilikuwa msichana wa kazi mdogo, nikiwa na miaka 14. Ndo kwanza nilikuwa nimeanza kutoka maziwa. Nilipokuwa chumbani nikasikia baba mume wa bosi wangu anaongea na mkewe bosi wangu, sababu yeye ndo akio ananilipaga mshahara. Baba alikuwa anafoka kwamba mashati yake yote machafu na leo ana kikao. Mama akawa anajitetea kwamba huwa anachelewa kurudi kazini, anafanya kazi benki, hivyo anakosa muda. Baba akawa anatoka chumbani kwao tayari kwa kwenda kazini akiwa amevaa shati ambalo kwa kweli lilikuwa chafu. Kumbuka mama alinikataza kufua nguo za mumewe, nikawa nafua nguo zake na za mwanawe wa kiume. Alipotoka mlango wa nje taratibu nikamkimbilia na kumuita polepole. Akageuka. Nikamuonesha shati lililokuwa mkononi mwangu. Nilikuwa nimelifua na kulinyoosha pia. Ilikuwa ni shati lake ambalo nilikuta kwenye kochi wiki moja iliyopita. Nikalifua, nikalinyoosha na kumtunzia chumbani kwangu. Akanifuata taratibu na kuichukua mkononi mwangu. Akastaajabu, akaniambia, "Umeniokoa, nilikuwa naaibika leo kikaoni." Nikamjibu usijali, akacheka. Nami nikacheka pia. Akatoa 10,000 akanipa, nikamwambia kazi njema, akajibu nawe pia, huku akitabasamu. Baada ya siku kadhaa kupita, asubuhi moja baada ya baba kwenda kazini, mama aliniambia mchana baba anarudi, kwa hiyo nimuandalie chakula. Kiukweli mama alikuwa bize sana, kuna baadhi ya vitu hata vidogo vidogo alishindwa kumfanyia mume wake. Kiukweli sikufanya makosa. Nakumbuka mama alinipa pesa ya kununua samaki, nyanya pamoja na kitunguu tu. Nilichofanya nikachukua pesa yangu niliyokuwa nayo nimeitunza na kununua baadhi ya vitu. Nilinunua tangawizi, saumu, karoti, hoho, bamia, kabeji ndogo na mchicha. Nilipofika nyumbani haraka haraka nikaanza mapishi. Kumbuka hapo na miaka 14. Nikachukua kabeji nikamkatia kachumbari kidogo huku nikachanganya na karoti na hoho. Halafu kabeji nyingine nikamkaangia. Ile tangawizi na saumu kidogo nikatia kwenye samaki ili ilete ladha ya harufu nzuri katika hoho na karoti pia. Huku bamia nikakaanga kivyake. Baada ya kumaliza mapishi nikaandaa mezani, nikawa nimechemsha maji ya moto kwa ajili ya kunawa. Nikaandaa chumvi pamoja na stiki za meno. Baada ya baba kurudi moja kwa moja alifika mezani. Mimi nilikuwa nimetoka kuoga, nikaenda mezani kumnawisha. Nikamwambia karibu huku nikitabasamu. Akajibu shukrani huku akicheka. Baada ya kula akaniita, Nikaenda, nilivyofika pale akawa ananiangalia kwa kunitathmini. Mwisho akaniuliza, una miaka mingapi? Nikamdanganya mimi na miaka 16. Akasema, namuheshimu sana mke wangu, lakini sisemi kwamba unamzidi kupika, lakini akawa ni kigumizi. Mwishoni akaongea Kiingereza, sikuelewa maana yake, lakini nilikaririshwa. Alisema, I miss a lot of things from my wife, but you, I feel comfortable. Siku zote baba alikuwa anawahi kuamka na maji anajitengea mwenyewe. Siku moja alikuwa anatenga mama akiwahi kuamka. Siku moja nikaamua kubahatisha huku nikiombea baba awe wa kwanza kuamka. Nakumbuka niliamka saa 11, nikawasha mkaa, nikatenga maji ya kuoga. Kumbuka baba alikuwa anaoga maji ya baridi asubuhi. Mimi nikaamua nimtengee maji ya moto. Baada ya maji ya kupata moto, nikamwandalia bafuni, nikamnyunyizia iriki ili yatoe harufu nzuri. Nikaingia chumbani kwangu, nikachukua simu yangu ambayo nilinunua kama wiki 2 zilizopita, nikatafuta namba ya baba kwa orodha ya majina nikaipata. Huku nikitetemeka maana sijawahi kumtumia SMS. Baada ya siku moja na hata siku moja, na nikihofu iwapo ataiona mama hiyo SMS, lakini nikamwandikia baba, maji ya kuoga tayari, karibu. Baada ya kumwandikia baba ile SMS kwa kumkumbusha tu, nilimwandikia maji ya kuoga tayari, karibu. Nikawa nasubiri majibu. Nikawa na hofu asije ile SMS akaisoma mama. Nikawaza kama ataisoma ndo itakuwa mwisho wangu wa kazi. Mara punde nilisikia mlio wa SMS. Haraka haraka nikaichukua simu nikaifungua SMS nikitetemeka. Nikaifungua na kuisoma, nikatabasamu. Baba alijibu, asante mama, nimefurahi leo. Nami nikamjibu, usijali, ni kazi yangu hiyo. Kwa kweli nilifurahi kupitiliza, nikaona kabisa lengo langu linakaribia kutimia. Ndio lazima niitimize. Lazima nimwangushe mama mwenye nyumba, lazima nimpindue, lazima niachie nyumba, lazima niwe mama mwenye nyumba. Nilifikiria siku ile nilipomwambia kuwa wanaye wa kiume wananisumbua sana, hawakemee. Na nilifikiria majibu yaliyonijibu, niliyafikiria majibu yaliyonijibu. Heti kwa uzuri gani niliyokuwa nayo hadi wanaye wanisumbue. Akasema pia heti nikibahatika hata kulala na muuza machungwa basi nikatambike. Akaendelea pia eti nikitoka na wanaye wametembea na mimi, eti mimi ndo napaswa nifokewe na wala sio wao, sababu mimi sina hadhi ya kulala na watoto wake. Nikasema sawa, nashukuru, huku moyoni ndio lazima nimfundishe somo kama mwanamke na mimi ni mwanamke. Kama huyu bibi na mimi ni naye, tena bibi wangu hajaguswa. Nikapanga kumfundisha somo. Baada ya baba kumaliza kuoga haraka haraka, nikamwandalia chai na kumwekea iriki. Kama kawaida yangu, pesa sina ila uzuri ninao na utundu na ujua. Baada ya kunywa chai, mama naye akaamka kanituma dukani haraka haraka. Nikaenda duka ambalo baba huwa anapita kwenda kazini. Wakati narudi dukani kwa mbele, nikamwona baba anakuja na gari anaenda kazini. Nikasimama katikati ya barabara, baba akasimamisha gari huku akicheka. Nilikuwa nimeshaanza kumchanganya. Kwa mbali nikamwona mama naye anakuja na gari yake. Haraka haraka nikakimbia. Ulipofika mchana kama kawaida, mama alinipigia simu kuwa baba anakuja kula, nimwandalie. Kimoyomoyo nikasema umekwisha. Kama kawaida nikafanya utundu wangu ule ule Mapishi nikasema simrogi mwanaume kwa uchawi na mroga kwa utundu. Baada ya kumaliza kupika nikaenda kuoga ili baba akija nikute nipo smart, mwanamke usafi shoga. Baada ya kuoga nikautupia kiblouse fulani tari, yani kifua chote kimejichora na vile vititi vyangu vilivyosimama. Baba wa kazi alikuwa nayo. Baada ya baba kufika, moja kwa moja akaenda mezani, akaenda kula, na mimi nikaenda pale pale mezani, akaanza kujipakulia chakula. Akaniuliza, kumbe ulikuwa hujala? Nikamjibu huku nikimrembua macho kwamba si kujisikia kula nilipokuwa peke yangu. Nikakaa mezani na mimi nikaanza kula huku tukiwa tumekaa mezani tukielekeana. Nikajifanya sina habari naye, kumbe nikawa naibinua kajicho bila yeye kujua kumtizama ananiangalia au vipi. Kweli baba alikuwa akachanganyikiwa muda wote, macho kifuani kwangu, na mimi nilifanya kusudi nikiamini jinsi nilivyo na saa sita kifuani. Basi hiyo ni silaha yangu ya kwanza. Lengo langu ni mvute, nimvute kisha nilale naye, na nilijiamini nikishalala naye basi mambo nitakayomfanyia basi kesho asubuhi atatangaza ndoa. Tukiwa bado tunakula, basi kuna wazo likanijia kwa nimguse mguu na mguu wangu kwa chini nione. Kiukweli nilikuwa mtundu tofauti na miaka yangu. Muda huo nina miaka 14. Basi taratibu huku nikitetemeka nikawa napeleka mguu wangu kwake, mara nikagusa, akashtuka. Nikamwangalia, nikatabasamu. Itaendelea.